Moses William.
Yes.
Pole sana.
Asante.
Tuambie nini ambacho umekiona kimezuia leo hii kuwafunga Yanga Sports Club hatimaye mkaokota 3-0?
Wamebahatisha kuweza kutufunga goli 3, wamebahatisha. Na mimi Kupitia online bora kabisa ya michezo nchini Tanzania kwa sasa, Kishai TV, ndio.
Wamebahatisha?
Wafanye haraka, watafute kocha.
Yanga hawana kocha.
Narudia hii kauli, wapelekeeni taarifa, wafanye haraka, watafute kocha.
Nini ulichokiona? Huyo huyo kocha kawafungeni 3-0.
Ukienda baada ya hapa interview kunioji, nenda kaangalia kwenye mitandao ya kijamii, angalia nani kapostiwa sana na kwa sababu gani. Utakuta mwalimu wao ndo ana trend, mwalimu hatumtaki, mwalimu aondoke. Hapo ndo ameshinda 3. Kuna siku watapigana hapo. Kwa hiyo nimewaambia tu kwamba sisi Pamba tumepoteza mchezo leo, wametufunga goli 3, hatujakataa, ila waambieni watafute kocha.
Makosa yake yako wapi? Wewe ni semaji la boli. Boli kweli
Hapa kodi kila kitu. Watakuja mwisho wake wamchukue mwalimu wangu. Kwa hiyo hapa nimeshawaambia wao watafute kocha. Sisi tumefungwa, tumepoteza mchezo, lakini waambieni watafute kocha.
Kwamba huzuniki hata kidogo.
Kuhuzunika kwamba scoreboard inabadilika. Mimi nimefurahia kwa sababu plani za mwalimu ambazo alitaka kuzi-inject kwenye mchezo zimekubali. Bahati mbaya kuna baadhi tu ya vitu havikuwa sawa sawa. Kwa hiyo hakuna ambacho kimebadilika, ndio maana nikawashauri. Sisi tumepoteza mchezo, waambieni watafute kocha.
Ingawa kwa kujiamini sana ama pressure?
Sasa unaona pressure inatokea wapi? Nilikwambia mechi nimemkabidhi Kevin Nashon Naftali, mkata umeme wa nchi. Shughuli
kawapeni mlichokitaka?
Shughuli sasa hilo usiniulize mimi. Naenda kawaulize viungo wale wote walikuwa 6 7 kwa ajili ya mtu mmoja bana. Kevin Nashon mmemwonaje? Kuna mchezaji kabahatisha mechi 2, watu wakaanza kupiga paka magoti. Mchezaji kabahatisha mechi hizi.
Bahatisha?
Mechi mbili.
Onda mwingi.
Mechi hizi watu wameanza kupiga mpaka magoti.
Azizi
Sasa ameingia leo Kaenda kurukia tu wachezaji wangu, kamrukia Kevin Nashon.
Omba msamaha.
Kwa hiyo ndio maana nikasema leo tukawa tunakuja kutoa darasa tofauti ya kiungo wa ulinzi na Kevin Nashon umeiona leo. Kwa wale ni viungo walikuwa wanacheza, alafu kiungo cha mpira ni Kevin Nashon Naftali.
Kwa darasa limepatikana, wamejifunza kupitia kwenu.
Kana Kevin Nashon katoa kila ambacho watu wengi walikuwa wanakitegemea na wamefurahia.
Wamefurahia?
Wamefurahia kumuona Kevin Nashon. Tafuta watu wa Yanga watakwambia Kevin Nashon kafanya nini.
Unasema cha kwanza alifanya vizuri lakini cha pili kafunikwa kabisa.
Hawezi kufunikwa, nenda kaangalie clip vizuri Jeni. Hawezi.
Sasa Moses William, michezo miwili, mmoja mmetoa sare, wa pili mmepoteza. Picha gani kwenye ligi?
Matokeo sio mazuri, lakini ni wake up call kuamka kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata dhidi ya TRA tarehe 28. Tunaamini tutafanya vizuri Jeni. Fikisha salamu zangu.
Kwamba
afikisha tu salamu kama nawasalimia. Yeah.